Nakupa masaa 24 baada ya biashara hii hapa, usiwepo tena wewe na wenzio katika eneo langu mimi. Leta mzigo.
Tunalala pamoja, hatuongei kuhusu mtoto.
Wewe hii kakupa nani wewe jeuri kuongea na mimi na hiyo amesimama wima.
Hapo kwa vizuri.
Yaani nipo kwenye starehe zangu jamani, mtu wangu kachukuliwa jamani.
Lakini leo nakuja kuambia bi harusi amepotea.
Sitaki unibebeshe kesi ambazo hata sizijui.
Ina maana wewe umeshindwa kutapeliwa mjini, unakuja kutapeliwa kijijini.
Kamanda, kamanda.
Hii kamanda ni vita mapenzi.
Vita, vita ya mapenzi vita. Oh vita, vita ya mapenzi vita. Jaxi Phoenix, Philip, oh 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 oh. Chambo, come to a chambo, chambo.
Eh bwana. Lukamba. Ori. Ori. Lukamba.
Karibu.
Mimi hata sina shida na wewe shemeji.
Mbona fujo hivyo?
Ah, sio fujo, sina shida na wewe. Namtaka huyo bwana aloko ndani. Najua kabisa hajaondoka sasa hivi. Najua mida yake kutoka hajaondoka. Mwambie akitoka ndani tu atoke na hela yangu.
Mume wangu.
Na
Njoo naitwa.
nakuja.
Fanya haraka, mimi sitaki hata hizi kelele huku.
Leo si niwapigia kelele. Ila mlivyokuja kukopa nyie mnanipigia magoti, tuna shida.
Ah, sio mstaarabu bwana na wewe shemeji.
Hatukuwa fujo.
Wewe unakujaje hapo unarusha mawe nini?
Leo naonekana mimi napiga fujo.
Bwana, tatizo nini?
Tatizo hulijui.
Sasa kwani mimi ni wa kwanza kudaiwa? Serikali inadaiwa. Unakuja kunishangaa mimi?
Ah.
Serikali inadaiwa. Unakuja kupiga fujo na kurusha mawe. Huo ndio ustaarabu? Acha upumbavu wewe.
Mwagie maji huyo.
Mambo ya kijinga hayo.
Leo mimi mjinga.
Unataka nini? Unataka nini?
Mjinga.
Wewe mjinga.
Hela yangu napata sipati. Hela yangu napata sipati.
Kwani shemeji tushaambiwa utalipa hela yako, mbona unataka kuumizana hapa?
Hela sina.
Wewe unanipiga nyumbani pigia kwa hela sina.
Mume wangu mwache.
Nasema hela sina.
Mtaumizana bwana shemeji, bwana kama mambo ya ajabu.
Niache, subiri. Subiri muonyeshe.
Kwani tumeshaambiwa hela yako utalipa, mbona mambo ya ajabu jamani?
Subiri mnyofu.
Ah. Mume wangu mwache, utamuumiza, utamuumiza.
Subiri. Wewe unaweza kwenda mambo ya pumbavu nyumbani. Unaletea dharau mimi.
Nataka hela.
Hela silipi.
Nataka hela.
Hela sitoi.
Nasemaje? Kama umezoea kula hela za mabwege. Kama umezoea kula hela za mabwege sio hela zangu.
Nasema hivi. Silipi.
Hela utalipa.
Sitoi. Sitoi.
Yaani mimi nakumudu.
Sitoi.
Nakumudu.
Ah, bwana piganeni mkichoka mtaniambia.
Nikupiga ndo ije.
Mke wangu. Mke wangu.
Toa hela story. Mbavu wewe. Unakuja unifanyia nyumbani. Nyumbani kwangu unaletea fujo. Tutalipana kwa mjumbe, tutalipana serikalini pumbavu wewe. Story hela. Mke wangu mimi asione mimi mnyonge. Hela story. Hela story. Nasema tuende kwa mjumbe na hela story. Unaona kanichanya mpaka mguu. Hela story. Hela story. Anachukuliaje? Mimi sio mnyonge. Nakwambia mimi sio mnyonge. Hela story.
Sasa yaani kijana mnanifanya kichwa changu yani kichanganyikiwe sana. Eh? Ugomvi gani wa kila siku usioisha? Eh? Kila siku mnadaiana mnadaiana nyie tu. We kijana, kwa nini hutaki kumlipa huyo hela yake?
Mjumbe, mimi nakwambia ukweli, hata kama ningekuwa nayo hiyo pesa, siwezi kumpa pesa yake. Haiwezekani mtu anakuja kunizalisha nyumbani kwangu, anaonyesha ubabe kwamba yeye anajua ngumi mbele ya mke wangu. Siwezi kukupa hiyo pesa.
Unasemaje?
Nakwambia silipi.
Lazima mlipe.
Hela silipi.
Bwana hela yangu
unasemaje? Wewe unasemaje?
Lazima mlipe pesa, nakwambia lazima mlipe pesa.
Mwachie. Hebu heshimu bwana. Eh? Ina maana hata umheshimu mjumbe. Kijana vipi? Hebu kijana poa kwanza.
Mjumbe, unaona mimi napigwa kabali mbele yako lakini jamani. Unaona hii?
Kijana anakosa adabu.
Hivi ndivyo anavyofanya kila siku. Anakuja kunizalisha nyumbani kwangu mimi.
Sasa sikilizeni. Mambo gani tena haya? Vijana mnakosa heshima. Tambueni kwa mjumbe na jambo lenu mleta hapa ili lisuluhishwe. Afu na wewe sikiliza, unashindwa kumpa hela yake huyu kijana mpaka mnafikia kufikia ile hatua hii.
Mjumbe, si unaona? Sisi tumeshamwambia watuvumilie, sasa hivi mambo magumu.
Hatuwavumilie nini?
Watuvumilie, tukipata tutawalipa, lakini kila siku ndo kama hivi.
Lazima pesa zetu mtulipe sasa hivi.
Sawa, nimeshakuelewa. Na wewe kwa nini unatumia ubabe? Huwezi ukamdai mwenzio kwa upole.
Usichokijua mjumbe ni kitu kimoja. Huyu bwana anadharau. Sio kwamba sishindi kutumia hekima. Huyu bwana deni langu lina zaidi ya miaka miwili na anajua kabisa. Sasa unataka nitumie ustaarabu gani? Kama mtu unamweza kwa maneno na kuelewi, kinachofuata nini? Unampiga ndoige.
Kwa unajisifu kunipiga ndoige. Unajisifu kunipiga ndoige na kuuliza silipi.
Wewe bado utalipa.
Nisikilize.
Wewe unasemaje?
Sisi hatutumii utaratibu huo. Nisikilize kijana. Kuweni watulivu. Sawa? Mmekuja kwa kiongozi, mmekuja kwa mjumbe, kwa maana mnataka swala lenu lifanyeje? Liishe. Sasa kwa nini mnakuwa wakali? Kama mnaendelea hivyo basi hili swala nitalipeleka mbele.
Yaani mjumbe, bora hata iwe hivyo. Tufike tu kwa ngazi za juu. Tutaandikishana, tutalipa hata shilingi 100 100 kwa siku.
Nani 100 100? Kila siku tunapishana vijola, unaenda buchani nani? Hicho ndo kinachoniuma.
Kumbe nakuuma shoga yangu. Mimi niache kula nyama kwa sababu ya deni lenu?
Acheni kugombana nyie kwa nyie.
Ah, sio kweli wewe. Vijola hapa kama kawaida bibi, na nyama nitaendelea kuzila.
Na pesa mlipe.
Achaneni kugombana nyie kwa nyie.
Pesa hatulipi.
Lazima mlipe nakwambia.
Mimi nasema
Hatulipi.
Sikiliza sasa. Nisikilize. Masuala ya kugombana mimi sipendi bana. Kwani hutaki kumlipa kijana? Wewe unaona ni vizuri kila siku mnakaa mnakuidana mnakuidana vipi?
Mjumbe, mimi siwezi kumlipa hela huyu bwana. Siwezi kumlipa.
Bwana
Hebu tazama, angalia, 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 angalia.
Sasa mume wangu naona aliamini.
Ama kanipiga kichwa nyumbani kwangu pale. Karuka kichwa kasimama hivi. Umeona? Nyumbani kwangu. Mimi nikulipe hela. Ashulala.
Hebu nyamaza.
Ameruka beki nyumbani kwangu mimi.
Hebu sikiliza, sikiliza kijana. Hayo mafunzo unayoyapata mtaani yasikusababisha kuja kutumia kudai hela ya mtu.
Sawa, mjumbe, sikiliza kwambia kitu kimoja. Hii ndio hekima yangu ya mwisho nayoitumia. Hiyo pesa nayomdai, naomba nikute kwako. Nampa wiki hizo Nisipoikuta kwako hiyo pesa, ndugu yangu, nazana wewe.
mbili. Hayo ni maneno gani?
Mjumbe, unaona
Unazana nani?
Maneno yasiyokuwa na hekima kwangu.
Unazana nani nakuuliza? Ashulala.
Sasa sikilizeni.
Wewe uzana mimi?
Sikilizeni.
Subutu wewe, mke wangu hajanijua huyu mimi. Hujanijua nakwambia, mimi naondoka, hiyo utakuja kunijua.
Sikiliza. Sasa sikiliza kijana.
Tondoke.
Utalipa wewe.
Sasa nyie naona kwamba sasa
Na hiyo hela hatulipi.
We!
Lazima mlipe.
Safari sio kichwa tena, navunja mguu.
Vijana mnakosa adabu.
Hajanijua nakwambia, hajanijua.
Yaani kaka, yaani hawa kila siku tu kugombana gombana. Juzi tu nimewakuta wanagombana dukani.
Yaani sijui kitu gani, yaani sijui wameingiliwa majini, kila siku kugombana. Yaani mimi nitakuja kujivua hadi ujumbe huu.
Kaka, si hivyo.
Kabisa. Sasa wewe utafanyia kazi bure hata hela ya soda hamna.
Karibu tu.
Asante.
Karibu bwana. Tunataka kuoga nini?
Naona umalizia usafi wenyewe.
Karibu.
Vipi huyo bwana nimemkuta?
Yaani huyo ametoka muda sio mrefu. Ameenda kwenye mizunguko yake huko.
Vipi na ile jambo langu? Umeelezea?
Namueleza sana tu tena mara kwa mara. Na yeye mwenyewe anasisitiza kwamba bado anakutafutia, akipata tu si shemeji tutakupatia pesa yako.
Unajua shemeji, wewe ndo unafanya ile jambo linakuwa gumu.
Sasa mimi nafanyaje swala kuwa gumu shemu wakati yeye ndo unayemdai?
Shida sio kwenye kukopeshana. Tatizo kubwa limekuja hapa kwenye kulipana. Na wewe ukosha limaliza muda. Muda tu.
Nikamlipia mimi? Nyewe wenyewe mlivyokopeshana mimi sikuwepo. Sasa hivi mimi naendelea kulipaje deni la mtu 300,000 mimi naitoa wapi sasa hivi? Tungekuwa tumeshakulipa jamani.
Ona sasa. Umekalili pesa. Uone shemeji, mimi nataka pesa kwako. Mimi siwezi kutaka pesa kwako. Kuna namna tu tunakaa, tunazungumza, deni linalipwa bila matatizo, bila maumivu. Mambo yanakuwa safi.
Wewe mbona sikuelewi? Sasa kama hutaki pesa kwangu unataka nini? Wakati unatudai pesa.
Shemeji. Sio lazima niongee sana. Unajua kwamba kitu. Unaelewa kabisa ninachomaanisha. Wewe ni mtu mzima. Kuna namna tunaweza ukaamua ukalipa. Na sio deni tu. Tunaweza kufanya mambo mengi. Unajua, ngoja kwa kitu kimoja. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Na huyu mwanaume wako, samahani kama atakuwa nakutukana, lakini huyu mwanaume wako si type yako. Hivi unajua huyu mwanaume anakufuja sana. Wewe mwanamke sio kula vyakula vile ninavyokutaga umebeba, sijui umepita na mchicha, umebeba chunga. Vile sio vyakula special kwa wanadamu. Vile ni vyakula special kwa niaba ya wanyama kutibu magonjwa ya wanyama mwilini.
Makubwa. Kwa hiyo sasa unataka tufanyeje?
Wewe tu unatakaje? Kama unataka tumalize hapa hapa. Tunaweza.
Hapa hapa. Sio kweli. Alafu anaweza kaja hapa muda sio mrefu. Kama vipi nipatie simu yako nikuandikie namba zangu tutawasiliana.
Hilo na hilo nalo neno. Sasa siku zote
Marafiki hubadilika, uaminifu kupotea, nisizue mada kesi
kwisha. Kwisha deni. Deni kwisha kabisa.
Ushalipwa? Shika.
Asante.
Basi tutawasiliana.
Kwa muda wote nikupigie.
Baadaye.
Fanya hivyo, fanya hivyo. Sasa hapo hata kama ukilimaliza naweza kuongeza mkopo kama mkubwa zaidi. Siku nyingi kweli.
imekula kwake. Kama ukuwa na nia mbaya, iweje uzunguke.
Hivyo mume wangu. Wewe sinaongea naye.
Nakusikia vizuri sana.
Hivyo hujui bwana yule ugomvi wote ule wa nini?
Ugomvi wa nini?
Naona unatumia nguvu nyingi. Unapambana na mtu, unapigwa.
Yote hiyo kwa sababu pesa nilionayo nataka uitumie wewe. Yule bwana simlipi makusudi tu kwa sababu
Sasa kwa taarifa yako, mwenzako shida yake hata sio pesa. Unadhania huo ugomvi wote anataka hiyo 300,000? Hana hata shida ya 300,000.
kumbe chanzo ni nini?
Wewe kweli wa mwisho. Yaani mtu ngumi zote zile. Mambo yote yale. Wewe hujui tu sababu ni nini?
Sijakuelewa.
Utanielewa tu. Sasa kwa taarifa yako, bwana yule hana hata shida na hizo 300,000.
Kumbe
Hana shida na pesa.
kangu. Kwani unataka kusemaje?
Bwana yule ananitaka mie.
Awe. Acha basi.
Nilikuwa tu mume wangu sijataka kukwambia siku nyingi, lakini bwana yule kashanisumbua sana sana. Leo ndo nimeamua nikwambie kwa sababu naona haya mambo alipofikia yashakuwa makubwa. Kwa hiyo mume wangu ndo hivyo. Ndio maana mwenzako anakufanyia vurugu, yani vurugu ile yenyewe kwa sababu tu nimemkatalia. Nimeshindwa tu kule kumwambia mjumbe.
Jamani. Wanaume kumbe hawariziki jamani. Pamoja na mke wake kujitengeneza, anapita kwa China, Waarabu nini, bado haliziki tu, anataka kuvue mpaka kofia na wewe. Eh?
Mimi mwenyewe mume wangu hata sielewi. Nyie wanaume mna tamaa sana.
Eh?
Ndio hivyo.
Na wewe ukamwambiaje?
Sasa mume wangu mimi nitaambia nini? Mimi ndo kwanza hapa nimekuja kukwambia wewe ili tujue tunafanyaje au tunaamuaje. Au mwenzangu hiyo 300,000 hapo ulipo unayo.
Mimi sina hata shilingi.
Sasa tunafanyaje kama vipi? Hata dakika 30 haziishi. Unasamehewa deni lako.
He? Hivi unamaanisha
Sasa hela unayo? Mimi nataka nikusaidie wewe, hela unayo?
wewe umeshatoka huko nyoo?
Sasa jamani mume wangu mimi ningekuwa nimetoka ningekuja kukwambia au angeendelea kukudai hilo deni lake. Si ungeona tu kimya mambo yangemalizwa kimya kimya. Umeona si anaendelea kukudai. Wewe ndo niambie sasa tunafanyaje? Wewe ndo mdaiwa.
Umeshanichanganya kabisa. Mke wangu bora roho yangu itoke, lakini papa yangu aishi. Mimi nawezaje kumruhusu mtu ale mfugo ambao naufuga?
Kwa mimi mfugo.
Kumbe nachokifanya chote wewe huoni kwako. Mimi niko tayari kuingia madeni tu ili mradi wewe unenepe.
Mwanaume una maneno mengi kuliko nguvu. Unadundwa wewe kila siku unadundwa. Wewe umelegea wewe. Maneno
Ah.
vitendo sifuri.
Sasa mimi sio matumula, mimi mke wangu kazi yangu ni moja tu.
Ah.
Kwani mara ngapi mimi nakuuliza kwenye
Basi utapigwa sana bwana, niachie maneno yako mimi. Ah.
si bwana mdogo kabisa yule wajuzi, yule wajuzi. Anataka kitanda changu.
Kama angekuwa bwana mdogo yule 300,000 mbona umeenda kumwazima wewe mtu mzima?
Hayo nalo kweli.
Hai.
Ndio maana tukigombana huko tufanye lazima aje mpaka nyumbani, ugomvi wake nyumbani ndo ana yaani ukiwepo ndo anachanganyikiwa kabisa.
Ndo anaonesha umwamba.
Mimi nakusikiliza wewe sasa, lakini hayo maswala kuniambia sijui niruhusu dakika 30, mimi hata dakika 2 siruhusu.
Hayo nice nilikuwa tu nakutania au nafikiri mimi naweza nikaenda. Ninavyokupenda naweza nikaenda mimi.
Hilo neno.
Kwa mtu gani yule? Mtu minguvu minguvu.
Maana msikiliza nikwambie mke wangu, wewe hapo ulipo ukimuonjesha tu mtu umeanzisha vita mjini hapa. Kila jioni yupo hapa. Sasa sijaua mtu mimi nikapata kesi ya kufia jela afu wewe ukaliwa kiulaini.
Basi usiue, usiue. Sasa hapa mume wangu sikiliza. Hapa cha kufanya mimi unitoe chambo. Sijui unanielewa? Yule bwana tutampata tu.
Yaani wewe nikutoe chambo.
Wewe mimi nitoe chambo, kila kitu niachie mimi. Yule mtu tutampata.
Mke wangu kuwa makini. Mimi sitaki kuokota masahani watu wameshakula chakula.
Mume wangu siwezi kufanya hivyo, ndio maana nimekushirikisha. Wewe nisikilize mimi. Ningetaka hivyo si ningeshaenda tu muda mrefu kule, kwani kulikuwa na haja gani ya kukwambia? Weka hapo relax, tule ugali wetu, maisha mengine yaendelee.
Kuwa makini mke wangu. Pendaje?
Mimi zaidi.
Hiyo bonanza ndo nini kwanza?
Bonanza dubu la mchina unaweka 200 unakula 2000.
Sasa wizi huu.
Wizi.
Wizi huo bwana.
Sasa ndio hivyo watu anatajirika hapo hapo.
Kijana, nakushauri usije ukafanya kama anayefanya huyu. Kubeti ya kuleta faida.
500 nakula 100,000, wewe unashindwa kubeti.
Yaani hilo hujaitolea jasho unakula tu 100,000, 200,000, milioni.
Jaribu siku moja.
Huo wizi.
Salama, habari?
Unamjua.
Unamjua si. Demo anakaa pale.
Huyu si mke wa yule nani? Yule mshikaji mimi kila siku anapigana, mimi kwangu kila siku kesi.
Madeni. Yaani hao ni madeni madeni, lakini mchumba anapendeza hivi namna hii.
Sasa wewe kwa jinsi unavyomuona anashindwa kulipa. Wewe jinsi unavyomuona malipo hapa hamna.
Anashindaje kulipa madeni namna hii?
Alafu mbona naona muangalia sana? Tamaa hizo ndio maana mnadundwa.
Anahamasisha.
Anahamasisha. Ndio maana wewe acha nikwambie huyu jamaa mume wake kapigwa.
Si unaona lakini
Kapigwa kisa na dawa. Mimi tunajua kila kitu. Kila siku anakuja kwangu mimi. Wewe unajua jinsi alivyofika hapa.
madeni. Nakumbuka unamjua vizuri.
Oh. Sio ninavyojua kama unavyojua wewe bwana.
Lakini uko vizuri babu.
Mimi kila
Lakini mshikaji wako ukimwangalia mshamba mshamba tu.
wewe msema kila siku anadundana mara leo.
Hata masuala ya kubeti hebu achana nazo.
Juzi mimi naongea mambo ya maana.
Ndio maana nakwambiaje, turudi kwenye bonanza, turudi kwenye bonanza, bonanza, bonanza.
Mimi naongelea mambo ya maana, achana mambo ya kubeti. Bonanza ndo
Emi, mbona sasa kimya toka nikupatie ile namba? Ina maana mpango wetu umeupozea au?
Lakini mimi si nimekwambia nitakutafuta mwenyewe.
Unajua kabisa mimi nauhitaji na wewe. Shida sio kunitafuta. Shida ni kwamba unaona kama muda unazidi kwenda. Alafu hili swala tulikuwa tumelifanya kama kusaidiana tu. Mimi naweza kwenda mahakamani na nikafanya swala likawa kubwa vile vile.
Tatizo lako wewe sio mvumilivu.
Tusaidiane.
Sasa mimi mume wangu muda mwingine niko naye nakutafuta vipi?
Okay, tunafanyaje?
Alafu kwanza wewe uliniambia mume wangu hautomsumbua. Mimi nitakuamini vipi? Na kila siku nakuja pale nyumbani kutia fujo, mimi nitakuamini vipi?
Mimi haya yote nafanya kwa sababu ya ukimya wako. Mimi naona upo kimya sana. Kumbuka hili swala tunafanya kama kusaidiana. Naweza kwenda mahakamani na nikafanya swala likawa kubwa vile vile.
Sasa na wewe tena mahakamani kufanya nini?
Basi ndio uchakalike mapema tumalize.
Haya basi sasa sikiliza, mimi mume wangu ameshasafiri leo.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi niko free. Ili uniachie hizo kelele zako, hizo fujo zako, hizo sizitaki. Kesho njoo nyumbani.
Kwa hiyo umeona bora uchague uwanja wa nyumbani. Uwanja uliozoea, au sio?
Bwana mimi nishakwambia kesho njoo nyumbani.
Saa ngapi nije?
Nitakutumia message.
Sawa, hili limeisha. Kikubwa limeisha. Haina noma.
Haya basi.
Aha. Mimi nimeshamaliza kuoga.
Kuna kelele wewe.
Nipo tayari, nakusubiri wewe tu.
Mimi nishakwambia kwanza relax. Kwa sababu gani? Huyu bwana kashasafiri. Na ategemee kurudi leo wala kesho.
Ah.
Kwa hiyo bado tuna muda mzuri tu mbona. Nataka nikuandalia hata japo vijuisi nini unywe.
Hivyo vijusi ni ziada. Unajua lazima mtu kwanza ukimbie ndio upumzike baadaye. Wewe unawezaje kupumzika hata mazoezi sijafanya?
Yaani wewe bwana wewe. Naona mimi nimekuingiza mpaka humu ndani bado tu uniamini.
Kamtoa chambo, chambo, kamtoa chambo, chambo, kamtoa chambo, chambo, kamtoa chambo, chambo.
Mke wako amemwagaje?
Mke? Haki ya mama sina mke mimi.
Ah!
Serious. Mimi sina mke.
Kwa hiyo yule nani?
Yule mdada anakaa chumba cha pili. Ukitoka chumba changu, chumba kinachofuata ndo anakaa yule mdada. Nilimpanga tu ili uzito wa deni uonekane mkubwa kwa mjumbe.
Ah, ndio watu wanakodishaga la dada wenye vijola kwa ajili ya kwenda kuchamba.
Unaanzaje kuona mwanamke mkubwa kiasi kile? Unajua mimi bado dogo dogo, hata mifupa haijakomaa.
Ah.
Kwa lazima uwe na wanawake fulani. Ndio maana nilikuwa nikikuona yani kama mate yanataka kudondoka.
Ah.
Kaona isiwe tabu ya nini kujipa shida, marafiki hubadilika, uaminifu kupotea, nisizue mada kesi, kupigana, kushikana mashati, kulumbana, leo kwa mjumbe wapi? Kwa lile deni lake kamtoa chambo, amalize utata, kamtoa chambo wa ubani wake.
Kusema ukweli, kiroho safi. Deni nitakuwa nimemaliza.
Hapo sawa.
Nimemaliza deni. Japo hii staili ya kulipana nimeipenda. Akitaka kukopa tena mwambie aje.
Ah, hiyo haina shida. Mbona tu mume wangu kakope bwana. Ataniambia unajua yule deni tunaongeza deni sasa hivi 600,000. Naambia kachukue tena 300,000. Yule ana shida. Seti.
Tunachelewa lakini.
Kama ukuwa na nia mbaya, iweje uzunguke? Nami nimeamua kufanya haya, tamaa yako ibainike. Au kuwa na nia njema, wema haulipwi ubaya. Oh, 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 oh. Kamtoa chambo, chambo, kamtoa chambo.
Yaani wewe muda wote, yaani wewe unapenda kweli kutumia manguvu. Ah, mume wangu mpige. Na mimi tena ukuje kutumia manguvu, si usubiri nimekwambia. Ah, mimi bwana hizi mambo ya haraka haraka mimi hata siyapendi. Ah. Nimekwambia subiri. Sijui labda majirani.
Majirani, unapata majirani. Wangu.
Mke wangu. Fungua. Vipi?
Karibuni.
Mbona cheka?
Nacheka nimefurahi. Unataka nirudi?
Nimefata pesa zangu hapa. Kama alivyonifuata huyu bwana. Nataka pesa zangu.
Umefuata pesa? Nenda kachukue kwenye friji. Kachukue tena 300,000 ile nimekuongezea mara tatu yake. Kachukue kwenye friji.
Umeona?
Mume wangu. Hapa ndo kazini. Umetoka nyumbani unaniaga unaenda kazini. Hapa ndo kazini.
Mimi kaniambia ana mke. Wewe alikukodi tu.
Aha, nimejua. Unajibebisha bebisha unavaa vijola kumbe kwa sababu ya huu mpuuzi.
Sio huyu mpuuzi. Huyu mpuuzi wako kila siku tunagombana ngumi kwa sababu anamtaka mke wangu. Ugomvi wangu wote sijui laki ngapi laki ngapi, kumbe ananizalisha ili aweze kumpata mke wangu.
Na mimi nimefanya hivyo makusudi ili wewe mwenyewe mkewe uje kujionea umalaya aliokuwepo nao wewe mwanaume wako.
Unafanya nini? Hebu toka huko. Toka kubwa wewe. Toka huko. Hapa ndo kazini.
Umemuona? Pumbavu mkubwa wewe.
Shenzi mkubwa.
Kumbe ndo kazi yako.
Hapa ndo kazini eh?
Haya mara pita huku.
Nakuuliza wewe.
Sogea huko, sogea huko.
Hapa ndo kazini?
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini pumbavu. Nyati wewe. Bado unasimama juu.
Mjumbe, kijana. Vipi?
Sasa mjumbe, ugomvi wetu wote kila siku napigwa, nadhalilishwa kwa sababu yule bwana alikuwa anataka mke wangu.
Mjumbe, sikiza kwambie kitu kimoja mjumbe. Mjumbe, huu mchongo, huu mchezo kacheza na mke wake. Kwa sababu nimepigiwa simu nikiwa nyumbani. Naambiwa njoo chukua hela yako nyumbani.
Ndio kujificha.
Nafika ngoja, ngoja.
Wewe unachekesha kweli wewe.
Nafika nyumbani mimi ndo ananifungia ndani na nyewe ndo mnafika muda huo huo.
Umekujaje kifua wazi?
Unachekesha, umekujaje?
Umevuaje nguo?
Meseji zako zote zipo baba wewe za kunisumbua, kunitaka. Na wameniambia hivi, nikilala naye leo deni letu limesamehewa. Au sio wewe?
Mjumbe, haya wanazungumza sio kweli.
Sio kweli vipi?
Sio
Sio kweli.
Umefikaje?
kweli, sio kweli nini?
Hebu tulia.
Nasema hivi mjumbe, umesikia mjumbe?
Mjumbe, wewe kama una akili timamu. Mke wangu mimi mzuri tofauti na upunda.
Dad, wewe umefuata nini?
Mimi naweza
Haya, ulifuata nini? Ulifuata nini? Ulifuata nini?
Vijana, subiri.
Huyo hajanijua.
Mume wangu
Mimi namvunja huyu.
Subiri, tulia.
shike.
Tulia.
Alivyokuwa ananizalilisha.
Tumeniita mjumbe.
Anasemaje?
Mwache.
Anasemaje?
Mwache mwenyewe, mko na mkono wa sheria. Kaa chini.
kama mkeo mzuri, mbona umetoka umekuja nyumbani kwangu?
Wapi?
Mbona
Tulia.
Mimi nimefika hapa mjumbe.
umekuja nyumbani kwangu?
Tulieni.
Mimi nimefika hapa kuja kuchukua hela yangu.
Mbona ukutulia kwa mkeo ukaja hapa? Umemwaga mkeo unaenda kazini, hapa ndo kazini.
Mke wangu umempa hujampa?
Ah, wewe hapa ambuli chochote wewe. Nani wewe mimi naweza toka.
Huyu kafanya, ona alivyovaa huyu.
Mimi nasema hivi, umesikia? Na mimi nabaki na mke wake.
Nani?
Sikiliza.
Nani?
Na mimi nalipiza.
Hivi tumeniita mimi mjumbe.
Ndio.
Sasa kwa nini unajichukulia sheria mkononi?
Wewe umejaribu na mimi nataka.
Sikiliza kijana.
Nataka na mimi.
Sikiliza.
Na wewe mume wangu usilete habari zako hapa.
Haiwezekani bwana.
Wewe unajua.
Huu sio ustaarabu bwana. Tulia bwana. Hapo umeshafika kwa mjumbe. Sawa. Huko na mjumbe, huko na mjumbe. Kwa hiyo tulia. Hilo swala mimi mwenyewe nitaimaliza. Sawa kijana. Mimi naona huyu kijana vyombo vya sheria vichukua mkondo wake. Sawa? Upashi kujichukulia sheria mkononi. Huyu sasa hivi naenda naye kituo cha polisi. Sawa? Masuala mengine tutajua kumbe pale.
Polisi watamwachia bwana. Polisi mimi najua wale watatoa
Yaani hapa
Nachotaka wanaenda wote wawili, si huyu na huyu, wote kituo cha
chochote watamwachia. Na nani?
yaani nipeleke wapi?
polisi. Ndio, ndio.
Hawa masuala ni chini.
Mjumbe. Hapa kesi imeisha, hamna 300,000, sepeni. Tu, deni limeisha.
Kama unaamua tumalizane kwa staili hii, baridi, baridi, nimeelewa. Nimeelewa lengo lako lilikuwa ni nini, lakini swala la mimi kunidai huwezi kunidai babu. Sijafanya chochote. Nimefanya nini? Ningekuwa nimefanya sawa, ungesema unadai. Sijafanya chochote, mke wangu twende nyumbani.
Kwa hiyo kijana nataka tupeleke hili swala mbele.
Mjumbe sikiliza kwamba kitu kimoja.
Deni limeisha na tutakopa tena.
Mjumbe sikiliza kwamba kitu kimoja. Mke wangu twende nyumbani. Mwanaume akifumaniwa yanazungumzika. Wewe tunaenda kumalizana nyumbani. Hawa wameamua kunipiga staili hii, baridi. Sijapata na wewe umekosa.
Hebu usiniguse na mimi.
Tutazungumza nyumbani mke wangu. Mwanaume huwaga afumaniwi mke wangu.
Kwenda.
Nendeni bwana, nendeni, joto joto joto. Hapa hamna tena 300,000, hamna chochote. Kwenda.
Jaxi Phoenix, Philip, oh, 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 oh. Kamtoa chambo, chambo, kamtoa chambo, chambo, kamtoa chambo.
Hey,
Thanks for watching. Like, comment, and subscribe. Also, check out my Jaxflix TV.